Umepanga kuulima.
Kundi moja la wanasayansi kutoka humu nchini liko mbioni kufanya utafiti wa kilimo bora cha zao la wimbi. Mradi huu ambao unawaleta pamoja wanasayansi kutoka chuo kikuu cha Egerton, KALRO na ICRISAT unalenga kukuza aina za wimbi ambazo zinaweza kustahimili ukame, wimbi ambao utavumilia sehemu zenye mvua ya wastani na pia mvua nyingi. Stephen Nzioka na taarifa hiyo.
Wanasema kuna aina nyingi za wimbi ambazo hukuzwa kwa matumizi tofauti tofauti, ikiwemo chakula cha binadamu, lakini kilimo hicho kimeendelea kudidimia na hivyo basi wanasayansi wanalivalia njuga jambo hilo.
We have been able to develop a variety which snaps. When you harvest, you don't need to have a knife. But even after developing those varieties, actually the color of the crop was white. But farmers say, I wish this crop was brown. We did that, and now we are coming up with some finger millet which snaps, but they are brown color.
Katika eneo la Karo Makueni, wanasayansi wameanza kushauriana na wakulima ili kuelewa mapendekezo yao, kwani eneo hili ni lenye joto la wastani na kame na linahitaji aina ya wimbi wenye uwezo wa kustahimili mazingira magumu.
Maombi yangu na maono yangu nikija hapa, nilikuwa nipate mbegu mwanzo ambayo inazaa kwa wingi, inaweka mbegu mingi na iko kwa size ambayo naweza kuvuna hata kama nimesimama, na pia haina shida na ndege sana, haitusumbui na ndege.
These farmers here are trying to look at the right varieties for this region. We have done it in Rift Valley, we've done it in Western, so they must get their right variety. Normally they talk of high yield, adaptability, but still, apart from that, there are many problems associated with this crop. One of them, well, a crop may be high yielding, but require more water. And as such, it may not be desirable for this area.
Kilimo cha wimbi kikitajwa kama suluhisho la uhakika la chakula na kipato kwa wakulima, hasa katika kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
In dryland areas, there are varieties which are dual purpose. That means they have a lot of biomass and they can remain green even after harvest. This can be fed to the animals.
Stephen Nzioka, KTN, Makueni.